Much better, much better. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So those who are inside, please come inside because we want to conclude together. What a powerful word. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wameingia ibada ikiendelea, karibuni sana. Kuna wale nimewakawia sana but leo tumeonana. Amen. Yes, I can see my good friends. Na ninafurahi sana sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes, I want to call Hillary to come and help me. Kuna jambo nataka tumalizie ambayo nilikuwa nimewatangazia last Sunday. I think we tuli-announce pale juu na hapa. So Hillary is going to have some envelopes and we want to take another offering. Na offering hii ni ya support ya ofisi na shughuli zile tuna run regionally. Bwana Yesu asifiwe. Very soon nitakuwa nawatangazia other meetings that we are going to have at a regional level. For example, kama mkutano ambao ulifanyika jana kwa branch yetu ya PMI Utawala. Bwana Yesu asifiwe. Ili mikutano hiyo ifanyike, unakuta lazima resources zitumike. Praise the name of the Lord. Yes, kwa sababu wale walienda huko siku ya jana, they can tell you that there are materials, there is also meals, na ni vizuri tuweze kushiriki kwa baraka hizo in Jesus name. So mimi nisaidie yangu, alafu nataka tu and then if you can please, hizo hatuweki kwa nini yetu. Bwana Yesu asifiwe. So Minister Isaac, you can take this away. I don't know if you can do that so that tukuwe na a different place to give, tusichanganye. So as you package your offering, write it Nairobi region. Alafu itakuwa ni sawa. Amen. So ukiwa tu unachukua bahasha, you can just shoot up your hand and utaweza kupewa moja. Damu yake imenisamehe, imeshinda majina yote, umeiweka. Let's go ahead and just package our offering. Somebody can help me with a pen, please, in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa wale wanauliza pastor, sisi tuko nayo kwenye M-Pesa. We will make it as simple as this. Mtu wa media, I want you to help me. You send to my number and we send as a church together. Kwa wale tunatuma kwa simu, okay? Just forward to my number and then my number wakati wana project ni 0746 51 7 78 39, 07 46 51 78 39. And then wale hospitality, make sure the office where we are hosting Reverend and the team after this is well prepared to the glory of God. Damu yake iliyomwagika. Can you project it? Let me read it one more time for somebody. 0746 51 78 39. Kurabasana mananama. Damu yake iliyomwagika imeshinda hukumu yote, nimeiweka huru tele.
Ninaimba. Let's go ahead and give, please. And Isaac can bring back the giving box so that tuweze kuzidrop pale. Oh, my number, okay. 0746 51 78 39. Rabasandalaba. Jesus. As we are about to conclude, we have with us Mr. Gachagua. Tumkaribishe na makofi tafadhali. Amen. Wow. So I give us one more minute to conclude, right? Yes, we love our region. We want to support the programs, the meetings that we have every year to the glory of God. Yes, naona watu wanatuma. Let's go ahead and do that, and itakuwa ni ya baraka. Damu yake iliyomwagika imeshinda hukumu yote, imeniweka huru kweli, ninaimba kwa sababu yake. Damu yake iliyomwagika. For somebody who is saying, I repeat my number for the last time, the number is 07 46 51 78 39. We are giving in support for our region in the name of Jesus. As a church, as a region, we believe in our region and what God is doing, and that's why we are cheerful. We are at the forefront of what God is doing in the name of Jesus. And your giving matters, your giving counts, your giving ensures that the gospel is preached in our region to the glory of God. Yeah. Can we have the giving back so that we conclude? Oh, damu yake iliyomwagika imeshinda hukumu yote, imeniweka huru tele, ninaimba kwa sababu ya damu yake, damu yake iliyomwagika imeshinda, imeshinda hukumu yote, imeniweka, imeniweka huru tele, ninaimba kwa sababu ya. Let's continue. I can see people giving cheerfully for the support of our region. Vile tumetembelewa hivi siku ya leo, and you could hear the prophetic grace speaking, the apostolic grace speaking. Reverend and the team will be visiting the other four branches because we are the fifth. Sisi ndio last born. Bwana Yesu asifiwe. So kuna hizo zingine watatembelewa, na your giving will ensure that that is done cheerfully. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kama kuna kanisa letu kule Mariakani kwa Pastor Joseph Mtiso, na ni mbali, sio karibu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But your giving will ensure that the team that has visited us today na tumebarikiwa wataweza kutembea kule, na pia very soon We will have regional programs ambazo they are very strategic to grow us as a region, kwa utukufu wa jina la Bwana. Amen. Okay, I want us to, is there somebody that we are closing out for? Kuna mtu ambaye anahisi ku... Okay. Bwana Yesu asifiwe. Would you allow me to request you just bring your envelope and you place it here, and then tuta, kwa sababu na hiyo giving box naitisha, sijui kwa nini na inakawia kuletwa. Yes. Oh, ikimekuja. Sanduku la pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, we can cheerfully come to the sanduku la pesa. Tuweke madola hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, so if you picked an envelope and you have sent, please just march forward. Najua kwenye envelope yako umeandika jina, the amount and hiyo code ya M-Pesa. Ni ilete tu tuitumbukize hapa, itakuwa ni baraka. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. Kuna mtu amebaki? Usiyeshindwa. Let's tell him, usiye katika region yetu haushindi. Wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. Hata siku ya leo usiyeshindwa. Wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. Najua vile Reverend ako hapa, spirit na anointing ya worship inaweza shuka sasa. Acha niekelee mawe hapo. Tusikute tukitangaza Ibada Africa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona sisi na Pastor Rose tunatembea kwa hiyo neema kidogo, kwa sababu baba yetu amejawa sana. Praise the Lord. Amen. By the way, our Reverend was once a choir master, if I'm not wrong. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na Mr. Maxwell alikuwa ni wa choir. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sai. Amen. So allow me stop at that and pray for our Reverend. Do you think it is so in order to pray for the giving? Okay. Yes, Minister Gachagua, tafadhali. Ukikanyaga hii madhabahu tutabarikiwa zaidi. Ni wewe tu umebaki. And then you can release us. Once Minister Gachagua prays and releases us, the protocol, please, you guide Reverend and the team to the office na itakuwa iko sawa. Alafu watoto wetu, Minister Joseph, utaweza kuwaweka watoto pamoja wapate haki yao, alafu tuweze kuwafungua. Amen. And then yes, wageni tutabaki hapa, nitaona briefly, alafu itakuwa iko sawa. Ninaona wageni wawili watatu wametembelea. Karibu sana.
Asante, asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu ni Minister Peter Gachagua. Nimetoka your sister church kule Utawala. Nimeanza, tumesoma ibada ya kwanza na sasa nikasema niweze kuja niweze kushiriki na nyinyi, na nimebarikiwa. Ni siku yangu ya kwanza kufika mahali hapa na I'm happy kwa vile nimeona utukufu wa Bwana na kama vile mchungaji Joshua alikuwa anajaribu kidogo kuingia katika kwa worship, nilikuwa nauliza siendelee, lakini yeye akawekelea mawe, but maybe next time itakuwa ni sawa.
Na I'm happy to be here. Ningetaka tufurahie Bwana kwa sababu ya siku ya leo, kutuneemesha, kutufikisha siku ya leo na hata kutuachilia tuweze kuona the beauty of the day today. Hallelujah. Hebu angalia nje kwa macho yako uone venye kuko kuzuri. You know, kuna watu hawakuweza kuona siku ya leo, but as for us, ambia jirani yako, as for me. Sema kama unamaanisha, as for me, I am fearfully and wonderfully made, and this one I know so well. Hatuhitaji mtu kutuambia, tunajua hivyo. Haleluya. Tuweze kuombea matoleo yetu ya siku ya leo na Bwana ataweza kutubariki. Father, in the name of our Lord Jesus Christ, we want to thank you, we want to honor you. Tunakushukuru, tunaliinua jina lako adhuhuri ya leo kwa sababu wewe ni mkuu, wewe ni mtakatifu na wewe ni Mungu ambaye unatimiza ahadi zako. Siku ya leo kuna yale matoleo ambayo tumetoa ya kuweza kuendeleza kazi yako katika eneo hili la Nairobi. Tunaomba siku ya leo kwa yeyote yule ambaye ameweza kuweka mkono yake kwa mfuko katika in their investment to support and to plant a seed in the work of your vineyard in this region, that you are going to gracefully bless them, increase them, expand their territories and their boundaries. Na ukifanya hivyo baraka zitawashukia na sifa zote na shukrani zitaweza kukurejeshea wewe. Tunakuinua na tunaomba hata ile kazi ambayo fedha ambazo zimeweza kutolewa siku ya leo zitaweza kufanya itakuwa imebarikiwa na mikono yako. We thank you and we honor you. In Jesus' mighty name we pray. Na kwa sababu wiki yetu inaanza siku ya kesho, nataka kutangaza ya kwamba wiki yetu imebarikiwa, kazi ya mikono yetu imebarikiwa, na hakuna lolote ambalo tutafanya adui ataweza kupata nafasi mahali pale. Sisi ni wabarikiwa wa Bwana. Kuondoka kwetu na hata kurudi kwetu kumebarikiwa na Bwana. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. And surely goodness and mercies shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Tumebarikiwa, tumebarikiwa, tumebarikiwa. Asanteni sana.
Yes, tunaweza ruhusu Reverend.